أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا ومصطفانا ووسيلتنا إلى ربنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة فكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله في كل وقت وحين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Alhaqu Jalla wa Ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna clip moja ambayo kwamba imetufikia kutoka kwa baadhi ya ikhwa katika ahlul ilmi, kimuonyesha kijana mmoja ambaye kwamba la naarifuhu, hatumfahamu taban kabla ya hapo, kijana ambaye kwamba ni nakira, la yaarifu ku'ahu min bu'i, akijaribu kututuhumu sisi watu wa tariqa katika clip moja ambayo kwamba ilisambaa katika siku za nyuma, ambayo kwamba imenikusanya mimi, Sheikh Uthmani Maiko na Sheikh Alhadi Musa An-Naqshbandi, Allah yahfadhhum. Tulikuwa katika ziara ya kubur, makaburi ya masheikh na ulama ambao kwamba wamezikwa mbele ya msikiti ule wa Sheikh Alhadi pale Temeke.
Kwa hiyo na huu ndio msikiti walioasisi, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zao na nafahati zao ajalie taufiki waturuhusu tujenge msikiti mpya. Maana bila ruhusa yao hayaendi. Lazima tutake ruhusa kwao kwamba jamani, mturuhusu tujenge msikiti mpya kwa baraka zenu insha Allah. Kwa hiyo kwa taufiki hii Mwenyezi Mungu ataleta taufiki, maana tuna makusudio ya kujenga.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nadhani umesikia pointi yangu mimi kwenye hii klipu, na haya ndo mambo ambayo tunayapinga na kuyakataza na kuwatahadharisha watu kuingia katika masala ya shirki. Waweza kutamka tu bila hata kujali kwamba kuna misingi, kuna mipaka. Angalia Allah Azza wa Jalla katika Suratu Namli aya 80, innaka la tusmi'u al-mauta wala tusmi'u summa ad-du'a idha wallaw mudbirina. Huwezi kuzungumza na maiti bana, si umeshakufa hao? Sasa ili waombe mpaka wakubali, sio wametusikia tukazungumza nao wakaturidhia ili tujenge msikiti. Haya mambo yanatoka wapi? Maswahaba tu hawakuwahi kufanya hayo mambo, maswahaba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapo tukizungumza hivi, baadhi ya watu wanachukia. Yaani sisi tutazungumza haki kutumia hii mitandao, kwa sababu na nyie mnapozungumza mna rekodi.
Lau mngebaki na hizo klipu zenu nyie wenyewe tusinge hata jua. Lakini alhamdulillah tunabainikiwa na mambo kupitia hii mitandao. Maneno ya shirki kabisa haya, ushirikina. Hivi kweli uwaombe maiti? Sasa mimi naomba kitu kimoja, hii klipu isambazeni, huu ujumbe ufike. Sisi tupo radhi kujenga msikiti hapo, ikiwezekana tupewe sisi hilo eneo na lisiwahusu nyie, tujenge msikiti sisi bila kuomba ridhaa kwa hao maiti waliokufa hapo. Narudia tena, tupewe hilo eneo kwa utaratibu wa kisheria kwamba ni eneo letu sisi. Baada ya kupewa sisi tujenge msikiti. Linawezekana mbona? Tujenge msikiti bila kuomba ridhaa kwa maiti waliokufa hapo, na tunajenga na hatui chochote mpaka turidhiwe kweli, turidhiwe na watu waliokufa. Wanahitajia dua zetu, Mwenyezi Mungu awasamehe.
Sasa katika kilma ya Sheikh Al-Hadi kuna baadhi ya maneno ambayo kwamba alizungumza ambayo kwamba ilmiyan yanaingia katika babu tawassul. Sasa kwa sababu ya uchache wa ilmu wa baadhi ya ndugu zetu, wakawa ni wepesi sana kujaribu kututuhumu kwa shirki na kufru wama ila dhalika. Lakini huu ndio uhalisia ambao kwamba aliutabiri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi alisema, sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun yusaddaqu fiha alkadhibu wa yukadhabu fiha as-sadiq wa yu'tamanu fiha alkha'inu wa yukhawwanu fiha alamin wa yantiqu fiha arruwaybidha. Qila wa ma arruwaybidhatu ya rasul Allah? Qal arrajulu at-tafihu yatakallamu fi amri al-'amma. Mtume alisema sayati ala nnasi, itawajia watu, sanawatun, miaka, khaddaatun, itakuwa ni mingi ya kuhadaa miaka hiyo. Taban bitabiati alhal, mwaka kama mwaka, siku, wiki na mwezi hauwezi kudanganya, lakini wanaokusudiwa hapa ni watu wa miaka hiyo, itakuwa ni wingi wa uhadaifu na watakuwa ni wepesi kukubali zile mihadaiko ambazo kwamba watakuwa wakiletewa, zile hadaa ambazo kwamba watakuwa wakiletewa. Kaendelea akasema yusaddaqu fiha alkadhibu, atasadikishwa ndani ya miaka hiyo yule mrongo, yani mtu mrongo kabisa. Mtu yote ukimsikia kabisa unasema huyu ni mrongo, yosema urongo, ndiye atakayekuwa anasadikishwa. Wayukadhabu fiha as-sadiqu, lakini yule mkweli atakadhibishwa, ataonekana ni mrongo, wama ila dhalika. Kisha mwisho akasema uyukhawanu fiha al-amin, yule mwaminifu ataonekana ndiyo mhaini, wayutamanu fiha al-khain, na yule mhaini ndiye atakuwa anaonekana kuwa ni mwaminifu. Kisha mwisho Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafunga kwa kusema wayantiqu fiha ar-ruwaybidha, na ndani ya miaka kama hiyo watakuwa wanaongea ar-ruwaybidha. Qila wama ar-ruwaybidhatu ya Rasul Allah, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nini hao arruwaybidha, kina nani? Qala, Mtume akasema arrajulu tafihu, ni mtu mpumbavu, mtu ambaye kwamba hajitambui. Yatakallamu fi amri al-amma, atakuwa anaketi mbele za watu anazungumzia jambo ambalo kwamba linaihusu jamii, jambo ambalo kwamba linahusu mujtama wa watu. Sasa ni maajabu akatokea kijana kama huyu, rajulun tafihun, mtu ambaye kwamba ni tafih, yatakallamu fi amri al-amma, azungumzia suala la jamii. Idhan tukaona hakuna budi, lazima tumweke sawa. Taban, na malengo mara nyingi ya hizi rudud si kwamba tumtoe yeye katika ule msimamo wake yule, la, sisi hatuko hapa kumlazimisha mtu aache msimamo wake afuate msimamo huu. La, tupo hapa kwa ajili ya kumwelimisha yeye kama ataka kuelimika, lakini hasa kuelimisha jamii, hawa watu ambao kwa maskini ya Mungu ambao kwamba hawajui kitu au ambao kwamba wanasadikisha kila ambacho kwamba wanachokisikia ndio hasa ndio walengwa. Lazima tuwahurumie, lazima tuwaweke sawa, tuambie kwamba haya yaliyosemwa si sawa. Idhan, kabla ya kuingia katika maudhui yetu, lazima kwanza tuharir mahallu nizaa, yani lazima tueleze kwamba ni sehemu gani ambayo kwamba huyu kijana ambaye kwamba ameshambulia ile clip au ametushambulia kiujumla sisi, ni sehemu gani ambayo kwamba hakuifahamu. Wa ila pasi na kuharir mahallu nizai, mimi nitakuwa nasema, yeye atasema na mwingine atasema, lakini hatutofika. Tunaposoma sisi katika ulumi za masala haya ya khilafu, kabla haujaingia kuzungumza kitu chochote, yajibu awalan an tuharrira mahalla nizaa. Sasa mahallu nizaa, sehemu ambapo kwamba tunapozozana au ambapo kwamba kuna lugha gonga na baina yetu sisi na wao, yatamahwaru fi mihwarain takriban au thalathat mahawir, takriban ni nukta mbili mpaka tatu. Pointi ya kwanza ambapo kwamba ilomchanganya huyu kijana na wengine taban ni sehemu ya kuhusu kusikia watu waliokufa. Je, watu waliokufa wanasikia ama hawasikii? Hii ndio nukta ya kwanza ambapo kwamba ilomchanganya. Lakini nukta ya pili ni kufaa kutawassal na watu ambao kwamba waliokufa. Je, hili linafaa au halifai? Nukta ya tatu ni kufaa kuzungumza na watu ambao kwamba waloko makaburini tayari washakufa. Je, hili lafaa au halifai? Hizi ndizo nukta tatu ambazo kwamba tukizifahamu, tukizielewa kisawasawa, kadhia hii itakuwa haina khilaf wala itakuwa haina mzozo, labda kwa mtu ambaye kwamba asiyetaka kufahamu tu. Kwa hivyo, awalan tutaanza kumweka sawa katika kadhia ile ya kusema nyinyi mnazungumza na watu ambao kwamba waliokufa na watu waliokufa hawasikii. Watu waliokufa hawasikii munachokizungumza. Sasa awalan tutamweka sawa katika mafuhumu ya aya ile ya Surati Namli aya ya 80. Je, mafuhumu ambayo kwamba iliyokusudiwa ni ile aloisema ama kuna mafuhumu nyingine? Hapa mbele yangu na kitabu hiki Majmuu Rasaili Saqaf mujallad wa kwanza. Ni kitabu hiki Majmuu Rasaili Saqaf, chapa ya Darul Imam Rawas, Beirut, Lebanon, katika mujallad wa kwanza wa kitabu hiki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad. Katika ukurasa wa 141, katika ukurasa wa 141 yosema Imam Hassan bin Ali Saqaf hafidhahu Allah Ta'ala, tasoma kwa haraka haraka taban kwa sababu maelezo ni marefu. Anasema far'un fi ithbati anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama yasma'u ba'da mautihi wa kadha sa'iri al-amwat. Hapa yuwathibitisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasikia baada ya kufa, lakini vile vile wafu wengine baada ya kufa wanasikia. Anasema i'lam yarhamuka Allahu ta'ala, fahamu Mwenyezi Mungu akurhamu, anna ba'dha man tawahhama anna al-amwata la yasma'un, hakika wale watu ambao kwamba baadhi ya watu ambao kwamba waliodhani ya kwamba wafu hawasikii, dhannu, watu hao walidhania anna qaula Allahi ta'ala, ya kwamba kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, wama anta bimusmi'in man fil qubur, aya hii ambayo kwamba inayosema ya kwamba wala wewe Muhammad huwezi kuwafanya wasikie watu ambao kwamba waloko makaburini, dalilan ala dhalik. Baadhi ya watu wamedhania kwamba hii ni dalili ambayo kwamba inajulisha ya kwamba watu waliokufa waloko makaburini hawasikii. Asema walaysa kadhalik, na mambo hayako hivyo, bal hadhihi alayatu, bal aya hii Dalilu ni dalili ala anna alkufara, ya kwamba makafiri, almusirrina ala albatil, ambao kwamba wanaendelea kushika batili yao, lan yantafi'u bitadhkiri walmau'idha, hawezi kunufaika na mawaidha na ukumbusho ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anawapa, kama anna alamwata, kama ilivyo wale wafu, alladhina saru ila quburihim, ambao kwamba tayari wapo katika makaburi yao, la yantafi'u bima yasma'unahu, hawezi kunufaika kwa kila wanachokisikia, min atadhkiri, kutokamana na ukumbusho, wal mau'idha, na mawaidha, baada an kharaju min ad-dunya ala kufrihim, baada ya kutoka katika dunia na ukafiri wao. Fashabbaha Allahu ta'ala haulai al-kuffara al-musirrina bil amwat min hadha alwajh. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafananisha hao kufara ambao kwamba waloko katika ukafiri wao na maiti kwa njia hii, kwa sababu wama anta bimusmi'in man fil qubur. Hapa kuna kitu ambacho kwamba kinaitwa tashbihun baligh katika balagha. Kwa hivyo wajhu shabahi iko wapi baina ya kufar na amwat? Wajhu shabahi iko ya kwamba kama ilivyo watu ambao kwamba tayari washakufa hawawezi kunufaika na waadhi na mauidha, pia hao kufar ambao kwamba tayari nyoyo zao zishapigwa muhuri hawawezi kunufaika, kwa sababu hao ni kama maiti kwa upande huu. Tuko vizuri sana eh? Wanassa ala dhalika ahlu tafsiri faraji'uhu, na wamelieleza hilo watu wa tafsiri. Wa inni anqulu laka qawla wahidin minhum, na mimi nitakunukulia kauli ya moja tu katika ulama tafsiri. Jaa fi tafsiri Ibn Kathir, imekuja katika tafsiri Ibn Kathir. Al-Imam Ibn Kathir ni imamu ambaye kwamba anakubalika kwa pande zote. Mujallad wa 3 sahifa 560 fi tafsiri ayati, katika kuifasiri hii aya, wama anta bimusmi'in man fil qubur, wala wewe huwezi kuwafanya wasikie hawa makafiri ambao kwamba waloko katika makaburi ya ukafiri wao. Hii ndio tafsiri halisi ya aya hii, Surat Fatir 22. Anna almaana, al-Imam Ibn Kathir aeleza maana ya aya hii, si hii ambayo kwamba aliotoa huyu kijana mpotoshaji ya kwamba watu waliokufa wasikila. Sikia maana ya aya hii kutoka kwa al-Imam Ibn Kathir, asema aya anakusudia kama la yantafi'u al-amwatu ba'da mautihim, kama vile ambavyo kwamba hawawezi kunufaika maiti baada ya kufa kwao, wasairuratihim ila quburihim, na kuwa kwao katika makaburi yao, wahum kufarun, hali ya kuwa ni makafiri, bil hidayati wa dawa, kwa uongofu na dawa, ilaiha, yani kwa kuwalingania hao kufara ambao kwamba walioko makaburini, kuwalingania katika dawa, kama ilivyo baada ya kufa hawezi kunufaika. Kadhalika vile vile haulai almushrikun, hawa washirikina, alladhina ambao kwamba kutiba alaihim shaqawa, ambao kwamba wameandikiwa uovu, la hilata laka fihim, huna namna ya kuongoza wewe Mtume Muhammad, wala tastatiu hidayatahum, wala wewe huwezi kuwaongoza, in anta illa nadhirun, hukuwa wewe isipokuwa ni mwonyaji tu. Kwa hivyo aya hii ambayo kwamba ameitumia huyu bwana katika kuonyesha ya kwamba watu waliokufa au ulamai wale waliozikwa pale hawasikii, ameitumia aya sehemu ambayo kwamba sio, kwa sababu unajua katika ulumi al-Quran tunaambiwa kabla hujafasiri aya kuna mambo matatu lazima ufahamu. Lazima ufahamu siyaqul aya, lazima ufahamu sibaqul aya, lazima ufahamu lihaqul aya. Yani aya kabla ilikuwa ikizungumzia nini kabla ya aya hii, na aya yenyewe inazungumzia kitu gani, na baada ya aya ile kunazungumziwa kitu gani, ndipo utakapopata mafuhumi halisi ya aya. Ama mtu kuchukua tu aya alafu ukaifasiri kwa hawa zako, hii ni makosa, utapotoka na utapotosha watu wengine. Sasa huyu bwana amepotea na ametaka kupotosha watu wengine kwa kuitumia aya sehemu ambayo kwamba sio kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu, hii ni katika surati Fatir, lakini katika surati Namli aya ya 80 pia imekuja innaka la tusmi'u al-mauta wala tusmi'u summa ad-du'a idha wallaw mudbirin. Hii aya pia ilimchanganya katika kuifasiri. Aya inasema innaka la tusmi'u al-mauta, Hakika yako wewe Muhammad huwezi kuwafanya watu waliokufa wasikie, yani kusikia huku kwa masikio au kusikia kwa kuongoka. Tutasikia maneno ya ulama wanazungumza vipi. Wala tusmi'u summa duaa, wala huwezi kuwasikilizisha viziwi wito, idha wallau mudbirin, pindi wakipeana mgongo, wakikupa mgongo wakiwa wamegeuka. Sasa tuje kuangalia maneno ya ulama wanazungumzia vipi. Wanasema wa anta ta'lamu anna al-amwata la yuwalluna mudbirina ba'da al-'izzati wat-tadhkir. Kuna ishara hapa ambayo kwamba inaonyesha katika hii aya ya kwamba almauta, wafu waliokusudiwa hapa si wafu walioko makaburini, bali ni wafu watu waliokufa nyoyo zao ambao kwamba ni kufar. Ushahidi ni wapi? Ushahidi ni kwamba idha wallau mudbirin, pindi wakikupa mgongo ukiwa umegeuka. Sasa mtu aliyekufa anaweza kumpa mtu mgongo? Hawezi kupa mgongo kwa sababu amekufa, ametulia kaburini. Lakini wafu waliokusudiwa ni wafu wa nyoyo. Na mimi hapa nitakuthibitishia kutoka kwa maneno ya ulama ya kwamba ishara dhamiri hii idha wallau mudbirin hairudi kwa viziwi peke yake, bali inarudi kwa viziwi na inarudi kwa kufar pia, kwa hawa almauta. Wacha nisome maneno katika tafsir ya al-Imam At-Tabari mujalladi wa 11 ukurasa wa 20 mpaka ukurasa wa 21. Anasema al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, tunamfahamu sisi al-Imam Ibn Jarir at-Tabari, Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari, huyu anaitwa Imamul Mufassirin, huyu anaitwa Imamul Mufassirin, Sheikhul Mufassirin. Hasa Ibn Taymiyyah alipoulizwa tafsiri bora zaidi alisema ni tafsiri ya al-Imam Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari. Na ala fikra al-Imam Ibn Jarir at-Tabari Abu Ja'far alikuwa na madhhabu yake kabisa. Kwa hivyo unapozungumziwa al-Imam Ibn Jarir at-Tabari Abu Ja'far si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye kwamba anapimwa kwa matani, hapimwi kwa makilo. Anasema kwanza nasoma maneno ya al-Imam Hasan Saqaf hafidhahullah ta'ala, anasema adh-dhamiru fi qawlihi subhanahu, dhamiri katika kauli yake Mwenyezi Mungu idha wallau mudbirin aidun ala almauta wa ala sum. Dhamiri hapa inarudi kwa wafu na inarudi kwa viziwi. Lianna almurada, kwa sababu makusudio ya asum, viziwi hapa si viziwi wa masikio, la, ni viziwi wa nyoyo ambao kwamba hawataki kusikia uongofu. Na makusudio ya almauta si wafu waliokufa, ni wafu wa nyoyo ambao kwamba hawataki kusikia uongofu, ambao kwamba ni kufar. Asema lianna almurada bikullin minhuma alkufar wa hadha dhahirun badahatan. Anasema na kulifahamu jambo hili ni swala ambalo kwamba liko wazi kabisa, badaha. Yani taban alimam hapa anataka kuturudisha katika masala ya mantiki. Sasa tukisoma katika ilmu almantiq tunaambiwa kwamba alilmu yanqasimu ila qismain, ilmu inagawanyika katika vigawanyiko viwili. Kuna ilmun daruriyun na kuna ilmun badahiyun na kuna ilmun nadhariyun. Alilmu albadahi ndio hii inaitwa dharuri, yani ni ilmu ambayo kwamba haihitaji tafakuri katika kuifahamu, ni kitu ambacho kwamba hakihitaji tafakuri katika kukifahamu. Wanakutolea mfano watu wa mantiki, wanakuambia mathalan mtu kufahamu kwamba moto unaunguza, hii inahitaji dalili? Haihitaji dalili, ni kitu ambacho kwamba kila mtu anakifahamu. Mtu kufahamu ya kwamba mtu ikiwa mchana hivi kunakuwa kuna mwangaza na mtu unaweza kutembea pasi na kuhitaji dalili yote kwamba sasa hivi ni mchana. Walaysa yasihu fil adhhani shay'un idha ihtaja an-naharu ila dalili. Sasa watuambie ilmun badahiyun ni ilmu ambayo kwamba haihitaji tafakuri, na kuna ilmu nadhariyun ni ilmu au ni kufahamu kitu ambako kwamba kunahitaji process ya tafakuri mpaka uweze kufanya nini, mpaka uweze kukifahamu. Sasa hili suala asema Imam hapa ni swala ambalo kwamba lafahamika badahatan, halihitaji tafakuri kubwa. Falmauta wasummu, kwa hivyo wafu waliokusudiwa katika aya hii na viziwi waliokusudiwa katika aya hii humul kufar, ni makafiri, lal ajsad, si miili ya watu waliokufa.
Wanassa ala dhalika immatu muhaqiqi almufassirin, na wamelieleza hilo maimamu wa hakiki wakubwa wa tafsiri. Akaanza na Alimam Ibn Jariri Tabari, asema Ibn Jariri Tabari, wa qauluhu, na kauli yake Mwenyezi Mungu, innaka la tusmi'u lmauta, hakika yako huo huwezi kuwafanya wakasikia na wakaongoka hao makafiri ambao kwamba ni wafu wa nyoyo. Yaqulu, anasema Ibn Jariri Tabari, innaka, hakika yako wewe, ya Muhammad, ewe Muhammad, la taqdiru, huwezi, an tufhima alhaqa, kuwafahamisha haki, man tabaa Allahu ala qalbihi, mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amepiga muhuri katika moyo wake, faamatahu, akaufisha moyo wake. Rejea mwanzo wa Suratul Baqara utafahamu haya. Lianna Allah, kwa sababu Mwenyezi Mungu qad khatama alaihi, amempiga muhuri, alla yafahamahu, asiufahamu huongofu. Wala tusmi'u summa duaa, wala huwezi kuwasikilizisha viziwi hawa huu wito wa Mwenyezi Mungu. Yaqulu, asema Ibn Jariri Tabari, wala taqdir, wala huwezi, an tusmia dhalika, kuwasikilizisha hilo la uongofu, man asamma Allahu, yule ambaye kwa Mwenyezi Mungu amemtia uduko uziwi, an samaihi, kuusikia uongofu, samaahu, ameutia uduko katika masikio yake. Idha wallau mudbirin, pindi wanapokupa mgongo na wakageuka wakaondoka. Ibn Jarir asema idhahum adbaru, pindi wakikupa mgongo, mu'ridhina anhu, wakawa wameupuuzia wito wa Mwenyezi Mungu, la yasmauna lahu, hawezi kusikia, lighalabati dini alkufri ala qulubihim, kwa sababu ya kushinda dini ya ukafiri katika nyoyo zao. Wala yusughuna lilhaqi, wala hawezi kuipulika haki, wala yatadabbaruna, wala hawezi kuizingatia haki, wala yunsituna liqaili, wala hawako tayari kumsikiliza yule ambaye kwamba anaisema haki. Walakinnahum yu'ridhuna anhu wa yunkiruna alqawla bihi walistimaa lah. Haya ni maneno ya al-Imam Ibn Jarir Tabari. Kwa hivyo al-Imam Ibn Jarir Tabari na maneno ya ulamai wengine ambao kwamba tulioyatoa yanatuthibitishia ya kwamba makusudio ya aya innaka la tusmi'u al-mauta si yale ambayo kwamba aliyosema huyu kijana wakati akishambulia ile klipu, bali ni makusudio mengine kabisa. Kwa hivyo huyu bwana ametumia aya sehemu ambayo kwamba sio, na malengo yake ni kupotosha. Kwa hivyo usawa ni vipi? Usawa ni kwamba watu ambao kwamba waliokufa wanasikia. Turejee katika Sahihi Muslim. Hii hapa ni sahihi ya alimamu Muslim. Katika Sahihi Muslim, na ni kitabu ambacho kwamba kinakubalika kwa wao na kwetu sisi na kwa ulamai wote. Katika Sahihi Muslim, hadithi ya nambari 2874, hadithi nambari 2874, anasema al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, na sanadi nitaisoma hapa. Hadathana Haddab ibn Khalid حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت البناني عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Kwa sanadi hii kutoka kwa Anas bin Malik anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam taraka katla Badrin, aliwaacha wale wafu wa Badri thalathan, siku tatu. Yani wale kufara ambao kwamba walikuwa wameuliwa katika vita vya Badri, Mtume aliwaacha siku tatu. Thumma atahum, kisha akawajia. Faqama alaihim, akasimama juu yao. Fanadahum, akawa anawaita. Mtume anawaita watu ambao kwamba waliofanya nini? Waliokufa. Amekuja baada ya siku tatu akawa anawaita. Faqala, akasema ya Aba Jahl ibn Hisham, ewe Abu Jahl ibn Hisham. Ya Umayya ibn Khalaf, ewe Umayya ibn Khalaf. Ya Utba ibn Rabi'ata, ewe Utba ibn Rabi'a. Ya Shayba ibn Rabi'a, ewe Shayba ibn Rabi'a. Tunawafahamu hawa ni katika wale kufara ambao kwamba walikuwa wakimuudhi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka siku ile anaswali ndani ya Al-Kaaba, wakachukua fuko la ngamia, la uchafu wa ngamia, wakaenda wakamwekea mgongoni, na baada ya hapo Mtume aliwaapiza wote na katika vita vya Badri wote walikufa. Basi akawa anawaita akawaambia, alaysa qad wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, kwani nyinyi bado hamjapata kila alichowaahidi Mola wenu kwamba ni kweli?
Fa inni qad wajadtu ma wa'adani rabbi haqqan, hakika yangu mimi nimekipata kila alichoniahidi Mola wangu kwa nini ni haki. Aliposema hivyo Sayyidina Umar ilikuwa bado hafahamu ya kwamba kumbe watu waliokufa wanaweza kusikia. Akakimbilia kupinga akasema, riwaya inasema fasamia Umaru qawla nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sayyidina Umar radhiallahu anhu akasikia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hiyo akiwaita wafu wale wa Badri. Faqala, akasema Sayyidina Umar, ya Rasulullah, ewe Rasulullah, kaifa yasma'u, vipi wanaweza kusikia hawa wamekufa? Wa anna yujibu, wanaweza vipi kujibu? Waqad jayafu, halikuwa washakuwa ni mizoga hawa, mizoga hawashakufa, vipi unawaita? Qal, Mtume akasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye kwamba nafsi yangu ipo katika milki yangu, ma antum biasmaa lima aqul, nyinyi hamsikii yale anayoyasema, minhum, kualiko wao. Allah, Mtume asema ya kwamba nyinyi ambao kwamba mko hapa maswahaba zangu mnaonisikia, si kwamba ati nyinyi ndio mnaosikia zaidi kuliko waliokufa, la. Asema ma antum bi asma'a lima aqulu minhum walakinnahum, lakini wao la yaqdiruna ayujibu. Allah, kitu ambacho kwamba hao hawawezi ni kujibu tu, hawawezi kunijibu tu, lakini wao wananisikia zaidi yenu nyinyi. Thumma amara bihim, kisha Mtume akaamrisha, fasuhibu faulqu fi qalibi Badrin, wakakokotwa wakatupwa katika kisima cha Badr. Kwa hivyo hadithi hii katika Sahihi Muslim inatufundisha mambo mawili. Jambo la kwanza, watu waliokufa wanasikia, wacha ulama hata wakiwa makafiri wanasikia. Lakini jambo la pili, inafaa kuwaita watu ambao kwamba tayari washakufa, inafaa kuwanadia, inafaa kuwaita. Mambo mawili haya tunayapata katika hadithi ambayo kwamba ipo katika Sahihi Muslim. Taban, anaweza kuja mbaranganya akaleta mauzauza yake akasema la, lakini hadithi hiyo ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiyo aliyofanya hivyo. Je, sisi wengine tukiwaita wafu kuna dalili yoyote ya kwamba wanatusikia? Angaa hakuna takhsisi hiyo, lakini tufaradhie kwamba huyu kichwa chake ni kigumu sana, hasikii. Tunamwambia iko hadithi nyingine, tulia vitabu viongee, tulia vitabu viongee, sisi hatusemi kitu. Hadithi nyingine ambayo kwamba ni hadithi sahihi kabisa, ambayo kwamba ameinukulu al-Imam al-Hafidh as-Suyuti. Al-Imam al-Hafidh as-Suyuti anasema, ananukulu katika kitabu chake Al-Lum'a fi Ajwibati al-As'ilati Sab'a, ambayo kwamba iliyochapwa katika kitabu chake Al-Hawi mujallad wa pili sahifa 170, anasema rawa al-Hafidh Ibn Abd al-Barr fi al-Istidhkar, amepokea al-Imam Ibn Abd al-Barr katika kitabu chake Al-Istidhkar wa Tamhid, na katika kitabu chake At-Tamhid, min hadith Ibn Abbas, katika hadithi Ibn Abbas qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume amesema ma min ahadin, ma min ahadin, hakuna mtu yoyote, ma min ahadin, hakuna mtu yoyote, yamurru, anayepita, biqabri akhihi, kulipitia kaburi la ndugu yake, almu'min, ambaye kwamba ni muumini, kana yaarifuhu fi dunya, ambaye kwamba alikuwa anamjua duniani, fasallama alaihi, akamsalimia, illa arafahu, isipokuwa mtu huyo humjua, waradda alaihi salam. Allah, na huyo mtu humrejeshea salamu. Intabihu jayidan, ma min ahadin yamurru biqabri akhihi almu'mini kana ya'rifuhu fi dunya fasallama alayhi, akamsalimia. Asema illa arafa, isipokuwa yule mtu humjua, waradda alayhi salam. Allah, na akamrejeshea salam. Sahahahu alhafidhu Abu Muhammad ibn Abdil Haqi. Hadithi hii imesahihishwa na al-Imam al-Hafidh Abu Muhammad Muhammad ibn Abdil Haq. Qultu, nimesema wal-Hafidh ibn Abdil Haq, na huyu al-Hafidh ibn Abdil Haq kwa watu wasiomjua, Imamun fil ilal, ni mwanazuoni mkubwa katika ilalul hadith wa maarifati alhadith, na ni mwanazuoni mkubwa katika ulumi alhadithi, kama fi tadhkirati alhuffadh lidhahabi, kama alivyolieleza hilo al-Imam Adh-Dhahabi katika kitabu chake Tadhkiratul Huffadh. Na vile vile ameisahihisha hadithi hii mwenye kitabu Aunul Ma'bud Sharhu Sunan Abi Daud mujallad wa 3 sahifa ya 370. Idhan hadithi hii ni sahihi kabisa, wala haina vumbi ya kwamba mtu ukiwa kuna mtu ulikuwa unamjua ukimsalimia atakujibu. Sasa atakujibu vipi kama hakusikii? Atakurejeshea vipi salamu kama hafanyi nini? Kama alikuwa hakusikii. Kwa hivyo bila shak wala raib ni kwamba hadithi hii inafanya nini? Inatujulisha ya kwamba mtu akiwa amekufa ukienda kumsalimia na ukimwambia kitu chochote anafanya nini? Anakusikia. Lakini si hivyo tu, sisi tunasomeshwa katika adabu ziarati alqubur. Ukisoma katika Sahih Muslim na vitabu vyote unayapata haya ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa akienda kuyazuru makaburi ya Baqi'ul Gharqad. Baqi'ul Gharqad ni makaburi au maziara ya watu wa Madina. Alikuwa akitoa salamu hii akisema, assalamu alaikum ahla diyari minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun as'alu Allaha lana wa lakumul afiyah. Akiwasalimia watu walioko makaburini. Sasa kama watu hawakusikii, kuna mantiki gani ya kuwasalimia? Kwa hivyo hii ni dalili ya kwamba watu ambao kwamba waliokufa ukiwasalimia wanakusikia. Na hadithi hii tutaiweka kiporo, tutaisherehesha vizuri zaidi wakati tutakapokuja kusherehesha hapa masala mengine, masala ya kufaa kutawassal na watu ambao kwamba waliokufa. Sasa nafikiri mihwari ya kwanza au kituo cha kwanza ambacho kwamba tulisema kikifahamika hiki basi masala mengine yatafahamika, ni kituo cha kueleza ya kwamba watu waliokufa wanasikia. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, nafikiri mushafahamu ufahamu ambao kwamba hauna shaka ya kwamba watu waliokufa wanasikia kwa dalili hizi ambazo kwamba nilizozitoa kutoka katika vitabu vya ulamai wetu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Lakini pia tushafahamu ya kwamba yule bwana mdogo ambaye kwamba aliyotoa klipu ile ya upotoshaji ametumia aya sehemu ambayo kwamba sio kwa dalili na ushahidi wa maneno ya ulama tafsir kama kina al-Imam Ibn Jarir at-Tabari na wengine. Kwa sababu unajua mara nyingine mtu unaweza kukosoa kitu si kwa sababu kile kitu ulichokikosoa kina matatizo, la, bali ni kwa sababu fahamu yako ina matatizo. Mmoja katika washairi anasema, wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi, ni watu wangapi ambao kwamba wanaikosoa kauli ambayo kwamba iko sawa sawa, jambo ambalo kwamba liko sawa sawa, wa afatuhu min alfahmi saqimi, lakini kumbe tatizo linatokana na ufahamu wake ambao kwamba una ugonjwa. Pia al-Imam Hasan bin Ali as-Saqqaf hafidhahullahu ta'ala katika mandhuma yake Khulasatu Tauhid anasema, qad yuhramu almazkumu riha al-adhfari walfamu adhba almali ajli adh-dharari. Anasema qad yuhramu almazkumu, mara nyingine anaweza kunyimwa mtu mwenye mafua riha al-adhfari, harufu ya manukato mazuri. Mtu umepaka manukato yako mazuri, lakini mtu mbona sisikie harufu yoyote? Tatizo si kwamba manukato haya hayana harufu nzuri, hapana. Tatizo ni kwamba pua zake zina matatizo. Walfamu adhba almali ajli dharari, mara nyingine mdomo unaweza kukosa ladha ya maji kwa sababu una matatizo, una malaria. Sasa tatizo si kwamba maji ni machungu, hapana. Tatizo ni kwamba mdomo wako uliotumia kunywa haya maji ndio wenye matatizo. Kwa hivyo tatizo si kwamba lile tulolifanya kule makaburi la matatizo, la, ni suala ambalo kwamba liko sawa sawa, lakini tatizo ni kwamba kichwa ambacho kwamba kilichosikia au kilichoyaweka kichwani yale tuliyofanya kule makaburini ndicho ambacho kwamba kina nini, Ndicho ambacho kwamba kina matatizo, kwa hivyo lazima tukitibu. Kwa hivyo nafikiri suala hili la kwanza lishafahamika. Lakini suala la pili ni suala la kufaa kutawassal na watu waliokufa. Suala la kutawassal na watu waliofanya nini? Waliokufa. Ama yani hii itakuwa ni finyu zaidi, kufaa kutawassal kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia mtu mwingine. Je, suala hili linafaa sawa sawa awe hai au amekufa? Kwa sababu sisi katika masala ya kutawassal na watu hatutofautishi baina aliyekufa na aloko hai, kwa sababu tunayemuomba nani? Tunayemuomba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu si tunatawasal naye, hatutawasali na mwili wake, hapana, tunatawasal kwa matendo mema yake. Tufahamiane vizuri sana. Tunapotawasal na wanaochuoni, tunapotawasal na ulama, hatutawasal na nini? Na miili yao. Tunatawasal na nini? Na matendo mema yao. Na sote tunafahamu ya kwamba kutawasal na matendo mema inafanya nini? Inafaa. Hadithi ile ya wale vijana watatu waliofunikwa na nini? Na pango inamaliza masala yote. Kwa hivyo ndio manake hatutofautishi katika kutawasal baina ya kutawasal na aloko hai na kutawasal na alokufa, kwa sababu tunatawasal na matendo mema, na matendo mema ni mema tu sawa sawa mtu au amekufa au yuko hai. Lakini anayeombwa hakikatan nani? Anayeombwa nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tuthibitishe suala hili la kufaa kutawassal na watu wema. Hii ni Sahihu al-Bukhari. Katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, hadithi nambari 1010, hadithi nambari 1010, an Anas bin Malik, imepokelewa kutoka kwa Anas bin Malik anasema anna Umar ibn al-Khattab, hakika Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ardahu, kana alikuwa idha qahatu, pindi wanapopata ukame, yani ukame unapoingia pale Madina, mvua ikawa hainyeshi, dhiki zikawa zimeenea, istasqa bil Abbas, Allah huomba mvua kupitia nani? Kupitia Al-Abbas. Hutawassal kwa Mwenyezi Mungu katika kuomba wanyeshewe, wapewe mvua kupitia nani? Al-Abbas, ami yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema istasqa bil Abbas ibn Abd al-Muttalib, huomba mvua kupitia Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Faqala, akasema Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inna, hakika yetu sisi, kunna natawassalu ilaika, tulikuwa tukitawassal kwako wewe, tulikuwa tukikuomba wewe Mwenyezi Mungu, binabiyina, kupitia nani? Kupitia mtume wetu, fataskina, unatupa mvua. Sasa mtume kisha kufa, si kwamba haifai kutawassal naye, la, tunatawassal naye, lakini hakuna huyu ami yake ambaye kwamba alikuwa akimheshimu sana pia. Wa inna natawassalu ilaika, na hakika yetu sisi tunatawassal kwako wewe, biammi nabiyina, kupitia ami ya nani? Ya mtume wetu. Faskina, basi tunyesheze mvua sisi. Fayusqaun, wananyeshezewa mvua. Hadithi hii ipo katika sahihi ya al-Imam al-Bukhari, hadithi nambari ngapi? Hadithi nambari 1010. Kwa hivyo hadithi hii inatufundisha ya kwamba hakuna ubaya kutawassal na mtu mwema, na kutawassal na mtu mwema hakikatan ni kutawassal na matendo yake mema. Na hili ni suala ambalo kwamba halina ishkali kabisa, bali ulama wameliweka wazi, na ni suala ambalo kwamba masahaba wenyewe ambao kwamba hakuna mtu anaweza kusema kwamba anajua tauhidi kuliko masahaba. Jamanini, hawa ndio waliorithi elimu kutoka kwa Mtume. Kwa hivyo wewe ukijifanya unajua tauhidi, basi ujue hawa sahaba tu Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanajua tauhidi kukuliko wewe mara 10,000. Kwa hivyo kina Sayyidina Ali wako, kina Sayyidina Uthmani wako, kina Anas wako, kina Abu Dharr wako, kina masahaba wako hai. Sayyidina Umar anatawassal kupitia Al-Abbas na wao wapo. Kwa hivyo suala hili linakubalika kwa ijma' sukuti ya masahaba.
Sasa swala hili ingekuwa ni shirki au ni dharia, ni njia ya kutupeleka katika shirki, masahaba wangelinyamazia? Bila shaka wala raib, masahaba wasingelinyamazia. Na ufahamu huu si mimi peke yangu nilofahamu, la, ni ufahamu wa ulama jamaa, na ni mamia ya ulama, na nina akwali nyingi sana za ulama katika hili, lakini wacha nikunukulie maneno ya mmoja katika ulama ambaye kwamba ni al-Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala, ambaye kwamba anakubalika kwa pande zote. Sisi tunamkubali, lakini na wao pia wanamkubali. Hiki ni kitabu ambacho kwamba kinaitwa Raf'ul Manara litakhriji ahadithi tawassul wa ziyara. Hiki ni kitabu Raf'ul Manara litakhriji ahadithi tawassul wa ziyara cha al-Allama al-Imam Mufti Muhaddith ad-Diyar al-Misriya ad-Doktor Mahmud Said bin Muhammad Mamduh. Al-Allama Dr. Mahmud Said Mamduh, watu ambao kwamba wanaofuatilia masala ya hadithi wanamfahamu nani. Katika kitabu hiki chapa ya Darul Imam Razi, katika chapa ya Darul Imam Razi chapa ya pili ya mwaka 1440 2018, anasema Al-Allama Mahmud Said Mamduh akinukulu maneno ya Al-Allama Muhammad bin Ali Ash-Shawkani, maneno yake ambayo kwamba taban yanakata mzozo kabisa. Anaeleza Al-Allama Muhammad bin Ali Ash-Shawkani katika kueleza kufaa kutawassal na watu ambao kwamba ni wema, anasema amma tawassulu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ama kutawassal kwa Mwenyezi Mungu, bi ahadin min khalqihi, kwa mmoja au kwa yote katika viumbe wake, fi matlabin yatlubuhu al-abdu, katika haja yote ambayo kwamba anaitaka mja, min rabbihi, kwa Mola wake. Faqad qala Sheikh Izzuddin ibn Abdussalam, hakika amesema al-Allama al-Sheikh Izzuddin ibn Abdussalam, innahu la yajuzu tawassulu ila Allah ta'ala illa bin nabii sallallahu alaihi wasallam, haifai kutawassal kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa kupitia mtume tu, in sahha al-hadithu fi, ikiwa hadithi ya kutawassal mtume itakuwa ni sahihi. Wala'allahu yushiru ila alhadithi alladhi akhrajahu an-Nasa'i fi sunani. Al-Allama Shawkani anasema huenda anaishiria hadithi ile aliyopokea al-Imam an-Nasa'i wa Tirmidhi fi sahihi wa Tirmidhi na al-Imam at-Tirmidhi wa sahahahu, na ameisahihisha Ibn Majah wa ghayruhum, anna ama ata an-nabi sallallahu alayhi wasallam fadhakara al-hadith, akusudia ile hadithu al-ama ya Uthman bin Hunayf. Qala, amesema walinnasi fi maana hadha qawlani, ulama katika maana ya jambo hili wana kauli mbili, yani la kufaa kutawassal. Ihdahuma, moyawe, inna tawassula, hakika tawassul, huwa alladhi dhakarahu Umar ibn al-Khattab, ni ile ambayo kwamba alihitaji Sayyidina Umar lamma qala, aliposema kunna idha ajdabna natawassalu binabiyina ilayka fatasqina wa inna natawassalu bi'ammi nabiyina, huwa fi sahih al-Bukhari wa ghayrihi. Faqad dhakara Umar radhiyallahu anhum, hakika ametaja Sayyidina Umar, innahum kanu yatawassaluna bin nabii sallallahu alayhi wasallam fi hayati bilistisqai thumma tawassala bi'ammihi al-Abbas ba'da mauti, ya kwamba wao walikuwa wakitawassal na mtume akiwa katika uhai wake wakitaka mvua, kisha baada ya hapo wakatawassal na ami yake. Watawassuluhum, na kutawassal kwao, huwa istisqauhum, ni kuomba kwao mvua kupitia yeye, bihaithu yad'u wa yad'una ma'ahu fayakunu huwa wasilatuhum ila Allah ta'ala. Haya ni maneno ya Imam Izzuddin bin Abdissalam. Alhasil, kisha Al-Allama Shawkani baada ya kunukulu maneno haya ambayo kwamba ni marefu taban, hatuyataki, yani hatuna haja hapa katika istidlal, anasema wa indi, na kwangu mimi Ash-Shawkani sasa, annahu, ni kwamba la wajha li takhsisi jawazi tawassul bin nabii sallallahu alaihi wasallam, hakuna wajhi, hakuna dalili ya kufungamanisha suala la kutawasal ya kwamba inafaa kutawasal na mtume peke yake, kama zaamahu Sheikh Izzuddin ibn Abdussalam, kama alivyolidai hili huyu Sheikh Izzuddin ibn Abdissalam, li amrain, kwa mambo mawili. Al-awwal, jambo la kwanza, ma arrafnaka bihi, ni suala tulilokufahamisha, min ijma'i sahabati radhiyallahu anhum, kutokamana na ijma' ya masahaba, Mwenyezi Mungu awaridhie, ya kwamba masahaba walimsikia Sayyidina Umar anatawasal kupitia Al-Abbas na hawakusema chochote. Kwa hivyo hii ni ijma' kutoka kwao ya kwamba inafaa kutawasal na asiyekuwa mtume. Wathani, La pili, na hili ndilo ambalo kwamba nataka talabatul ilmi muwe makini sana na mchukue kalamu muandike maneno haya ya Imamu Shaukani. Anasema wathani, nukta ya pili, inna tawassula ila Allahi, hakika kutawassal kwa Mwenyezi Mungu, bi ahli alfadli wal ilmi, kupitia watu wa fadhli na ilmi, huwa fi tahqiqi, suala hili katika uhakiki kabisa, tawassulun bi a'malihim as-salihah, ni kutawassal kupitia matendo yao mema, wa mazayahum alfadila, na matendo yao matakatifu. Idh la yakunu alfadilu fadilan, kwa sababu mtu mtukufu hawezi kuwa mtukufu illa biamali, isipokuwa kwa matendo yake. Yani tunaposema mtu huyu ni walii, mtu huyu ni mcha Mungu, ucha Mungu na uwalii na huo utukufu umepata kupitia nini? Kupitia elimu yake na matendo yake. Kwa hivyo anasema Alimamu Shaukani, tunapotawasal na mwanachuoni hatutawasal na mwili wake, tunatawasal na matendo yake mema. Fa idha qala alqailu, pindi akisema mwenye kusema, Allahumma inni atawassalu ilayka bilalimi alfulani, e Mwenyezi Mungu natawasal kwako kupitia mwanachuoni fulani, fahuwa bi'tibari ma qama bihi min alilmi, anatawasal naye kwa kuzingatia ile ilmu ambayo kwamba aloisimamia huyu mwanachuoni. Waqad thabata fi sahihain, na hakika imethubutu katika sahihain wa ghairihima, na zinginezo, anna nabii sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam haka ameeleza ani thalathati alladhina, kueleza wale watu watatu ambao kwamba intabaqat alaihim sakhra, ambao kwamba jiwe liofunika katika lile pango, anna kulla wahidi minhum, ya kwamba kila mmoja katika wao tawasala ila Allahi, alitawasal kwa Mwenyezi Mungu, bi'a'dhami amalin amila, kupitia ile amali kubwa zaidi aliyoifanya. Fartafaat as-sakhra, jiwe lile likafanya nini? Likaondoka. Falau kana tawassulu bil a'mali al-fadila, lao ingelikuwa kutawasal kupitia matendo mema, ghaira jaizin, haifai, au kana shirkan, au ingelikuwa ni shirki, kama yazumuhu almutashaddidun, kama wanavyodai hilo washadidifu. Alimamu Shaukani pia amewaita ni washadidifu. Fi hadha albabi, katika mlango huu, kabni Abdi Salam, kama Ibnu Abdi Salam, wa man qala biqaulihi, na wale walioifuata kauli yake, min atba'ihi, katika wafuasi wake, lam tahsulil ijabatu min Allahi lahum, wasingejibiwa na Mwenyezi Mungu. Yani al-Imamu Shaukani anasema lau ingelikuwa kutawasal na matendo mema haifai au ni shirki, wale vijana wasingejibiwa na Mwenyezi Mungu na lile jiwe likaondoka. Wala sakata nabii sallallahu alayhi wasallam an inkari ma faaluhu baada hikayatihi anhum, wala mtume asingelinyamazia hili. Wabihadha, na kupitia hili, taalamu, tafahamu, anna ma yuriduhu almani'una, ya kwamba zile dalili wanazozileta wenye kuzuia kutawassal na watu wema, min atawassul bil anbiya wasulahai, wala wanaozuia kutawassal na manabii na watu wema, annama yuriduhu min nahwi qawlihi ta'ala, kwa mfano kauli ya Mwenyezi Mungu, ma na'buduhum illa liyoqarribuna ila Allahi zulfa fala tad'u ma'a Allahi ahadan lahu da'watul haqqi walladhina yad'una min dunihi la yastajibuna lahum bishay. Kwa sababu watu sisi tunaotawasal na manabii na watu wema, wale wanaopinga kitu cha kwanza na kusomea aya hizi. Alimamu Shaukani anasema laisa biwaridin, asema radi hii, yani kuturadi kupitia aya hii, hii si radi ya kukataa tawassul na matendo mema, bal huwa min alistidlali ala mahali nizai bima huwa ajnabiyun anhu. Allahu akbar. Alimamu Shaukani anasema kuleta aya hii katika kuzuia kutawassal na watu wema au kutawassal na manabii ni kuleta dalili sehemu ambayo kwamba sio. Fa inna qawlahum, hakika kauli yao kupitia aya hii, yani hakika kutolea kwao dalili kupitia aya hii, ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa, musarrihun, hii inaweka wazi biannahum abaduhum, ya kwamba wale makureshi walikuwa wakiabudu wale mizimu. Lidhalika, kwa sababu hiyo, walmutawassil bilalimi mathalan, na mtu mwenye kutawasal na mwanachuoni mfano, lam yaabudu, hajamwabudu, bali amemwomba Mwenyezi Mungu kupitia amali njema. Bal alima, bali amejua, anna lahu maziyatan inda Allahi bihamlihi alilm. Mtu mwenye kutawasal na mwanachuoni anafahamu kwamba huyu ana daraja mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwanachuoni. Fatawasala bihi lidhalika, akatawasal naye kwa sababu hiyo ilmu yake. Kisha Imamu Shaukani akaleta maneno mingi sana katika Kueleza kwamba hakuna dalili yoyote ambayo kwamba wako nayo watu wenye kuzuia kufanya kutawasal na matendo mema. Na haya amesema Alimamu Shaukani, na tumesema Alimamu Shaukani anakubalika kwa pande zote mbili, hakuna asiyefahamu Nailul Awtar ya Alimamu Shaukani, na masalafi, mawahabi, matalafi, sukina nani, wote wanaitumia Nailul Awtar, na hakuna ambaye kwamba mwenye jeuri ya kuja kutuambia ya kwamba Alimamu Ash-Shaukani ni mshirikina, labda huyu mpotevu tu. Haya amesema Alimamu Shaukani katika kitabu chake Tuhfatu Dhakirin. Katika kitabu chake Tuhfatu Dhakirin ndiye aliyosema Alimamu Shaukani. Taban maneno ni marefu katika kuwaradi hao potoshaji. Ukitaka kwa urefu rejea kitabu Tuhfatu Dhakirin au rejea kitabu hiki Raf'ul Manara litakhriji ahadithi tawassul wa ziyara cha Alimamu Shaukani rahimahullahu ta'ala. Lakini pia katika kitabu Siyaru A'lami Nubala cha Al-Imam Al-Hafidh Dhahabi anaeleza kufaa kutawasal na watu wema ambao kwamba waliokufa. Anasema Al-Imam Al-Dhahabi katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala mujallad wa 9 ukurasa wa 343 anasema qala Ibrahimu al-Harbi, amesema huyu Al-Imam Ibrahimu al-Harbi. Tunamfahamu Al-Imam Ibrahimu al-Harbi alikuwa ni katika wanawachuoni na wachamungu wakubwa mno wa Iraq. Rejea katika tarjama yake, anasema wa huwa man huwa. Adh-Dhahabi anasema Ibrahimu al-Harbi. Nani Ibrahimu al-Harbi? Ibrahimu al-Harbi ni huyo. Anasema qabrun ma'ruf at-tiryaq al-mujarrab. Ibrahim al-Harbi anasema qabru ma'rufi afwan ni qabru ma'rufi at-tiryaq al-mujarrab. Anasema al-Imam Ibrahim al-Harbi qabru ma'rufi, yani kaburi ya al-Imam Ma'ruf al-Karkhi. Tumfahamu sisi Ma'ruf al-Karkhi ni katika wacha Mungu pia. Anasema qabru ma'rufi, yani kabri ya Ma'ruf al-Karkhi, ya mwanachuoni huyu Ma'ruf al-Karkhi, at-tiryaq al-mujarrab ni dawa ambayo kwamba iliyojaribiwa. Allahu akbar. Yuridu, anakusudia alimamu Ibrahimu al-Harbi kwa maneno yake haya, ijabata duai al-mudhtar indahu, kujibiwa dua ya mtu aliosongeka na matatizo yake katika kaburi ya Maarufu al-Karkhi. Alimamu Dhahabi anaendelea kwa kusema lianna albiqaa almubaraka, kwa sababu viwanja vitakatifu yustajabu indaha duau, dua inajibiwa katika viwanja vitakatifu. Kwa hivyo Alimamu Dhahabi anazingatia kwamba sehemu walizozikwa watu wema ni katika viwanja nini? Katika viwanja vitakatifu. Kisha akasema katika Siyaru Alami Nubala pia mujallad wa 10 sahifa 107 afwan, katika tarjama ya Sayyida Nafisa. Tumfahamu sisi Sayyida Nafisa radhiallahu anha, Nafisa tul ilmi, huyu ni katika walimu wa Imamu Shafi. Huyu ni mwanamama ambaye kwamba alikuwa ni mcha Mungu na ni msomi kweli kweli katika wanawake wasomi waliokuwako katika mji wa Misri, Sayyida Nafisa radhiallahu anha, na ilikuwa ni katika Ahlul Bait. Alimamu Shafi alipotoka Iraqi kuja Misri, katika watu waliosoma kwao ni Sayyida Nafisa, na alihusia akifa kabla hajaenda kuzikwa lazima jeneza lake lipitishwe kwa mwanamama huyu Sayyida Nafisa aswaliwe naye. Kwa hivyo si mtu wa kawaida. Anasema Imamu Dhahabi akizungumzia Sayyida Nafisa anasema waduau mustajabun inda qabriha, na dua inakubalika katika kaburi la Sayyida Nafisa, bal wa inda quburi al-anbiyai was-salihin. Allahu akbar. Bali katika makaburi ya watu wema pia dua inafanya nini? Inakubalika. Kwa hivyo ndugu zangu, subhanallah, na mavitabu hivi vitabu vyote ni adilla, ni adilla za ulama katika kufaa kutawasal na waja wema. Na lau nitaamua kuzisoma hapa dalili moja moja, wallahi tutafika asubuhi na hatujamaliza. Isipokuwa tu allabibu takfihi lishara, mtu mwerevu anatosheka na ishara tu ya mazungumzo, wala yahtaju ila kathrati alibara, wala hahitaji ibara nyingi sana. Lakini tumeeleza haya kwa sababu upeo wa watu katika kufahamu unatofautiana. Kwa hivyo hizi zote ni dalili nimezieleza katika kufaa kutawasal na waja wema. Kwa hivyo kama dalili hizi hazijakutosheleza, basi wewe njoo tukuswalie tu.
Tukuswalie salatul janaza basi tukakuzike, maana huna maana ya kuwa katika uhai. Kadhia ya mwisho ni kadhia ile ya masala ya maneno yale ya Sheikh Al-Hadi ya kwamba tumekuja kuomba ruhusa ni shirki. Subhanallah. Jamani, hawa wanafunzi wanatupa kazi hawa ya kuwafundisha. Sasa jamani, yani mtu kusema nimekuja kuomba ruhusa kwa huyu mwanachuoni aliozikwa hapa, shirki iko wapi hapo? Yani kuomba ruhusa pia ni shirki? Au nyinyi shirki hiyo mnaifahamu vipi? Lakini tatizo ni kama tulivyosema, tatizo ni kwamba tasawuri yake katika kuyasawiri haya mambo ndiyo tasawuri ambayo kwamba imekuja kimakosa, kwa sababu watu wa mantiki wanasema alhukmu ala shay'i far'un an tasawurihi, kukihukumu kitu ni tandu au ni tawi la tasawur. Tasawuri ni ile yani kukifahamu kitu, taarifu ya kitu umekifahamu vipi. Baada ya kukifahamu kitu ndio utakitolea hukumu, si ndio? Kwa sababu kitu kabla hujakitolea hukumu lazima ujue definition yake ndio itolee hukumu. Sasa definition, taarifu ikiwa makosa, lazima hukumu pia utafanya nini? Itakuwa ni makosa. Kwa hivyo vile alivyofahamu ya kwamba watu waliokufa hawasikii, ndio maana yake akasema maneno haya, na wala hakuna mafungamano kabisa. Kwa hivyo hakuna haja ya kupoteza maneno ya kujibu porojo kama hii, kwa sababu ni porojo tu. Yani porojo ni maneno ghairu ilmi, ni maneno ghairu mantiki, ni maneno ambayo kwamba hayana vichwa wala miguu. Kwa hivyo hatuna haja ya kutumia muda mwingi kueleza porojo hii. Porojo hii akaeleze watu wa vijiwe vya porojo, lakini katika meza za watu wa ilmu tunataka maneno ya kielimu, si masala ya kuporojoka porojoka tu. Kwa hivyo na yeyote ambaye kwamba anaona ya kwamba haya hayako sawa, aje akae namna hii, atoe dalili, atoe hujja, si kutoletea maneno maneno tu kama maneno ya huyu kijana kutaka kuwapotosha watu. La, hakuna kabisa masala haya, hatuwezi kubali watu wakapotosha potosha tu namna hii. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji, nafikiri madai ambayo kwamba alioeleza yule kijana tumeweza kubatilisha ilmiyan. Na sisi mara nyingi kama tunavyosema huwa hatupendi maneno maneno makavu, porojo porojo, la, tunapenda tukija kukaa katika meza hapa tutoe dalili tu. Tumetoa dalili za hadithi katika Sahih Bukhari, katika Sahih Muslim, katika tafsiri Ibn Jarir Tabari, kadha kadha. Hali ya kuwa yeye yule kijana alitoa porojo tu, hakuna dalili yoyote, kwa sababu si msomi hasa, ukimwangalia tu si msomi, si msomi, yuko mbali kabisa na ilmu. Na tunawaambia tu masalafi na watu wengine matalafi ya kwamba mkitaka kupambana na masufi, sisi watu wa tasawuf mtapata shida. Hamwezi kupambana kabisa na wasomi wa kitasawuf. Mfano wa mtu ambaye kwamba anataka kupambana na watu wa elimu katika masufi ni mfano wa mtu ambaye kwamba anataka kulipiga kichwa jabali. Yani amekaza fuvu yeye kwamba ana nguvu sana, eti anataka kupambana na jabali. Huwezi. Mmoja alisema ya natih aljabal ashfiq ala ra'sika la ala aljabal, ewe unayelipiga kichwa jabali, kionee kichwa chako huruma, sio jabali. Jabali lenyewe limetulia tu, utajikaza mwenyewe, utapiga kichwa, ukipiga utatoka damu wewe.